Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kibali kwa kuweza kuchangia neno lake kwa jioni ya leo, maana tumefika siku hii tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Ni neema ya Mungu. Amen. Kwa hiyo kila mmoja na sababu ya kusema asante kwa Mungu. Mtu mmoja ndo alisema jana tu ndio tumetoka kusherehekea sherehe ya mwaka, sema asante kwa hiyo kwa Mungu kwa ulinzi na uchungaji wake mwema kwetu. Amen. Tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura yake 1 na mstari wa 3. Kitabu cha Mwanzo wa Biblia, mwanzo wa uumbaji, mwanzo wa vitu vyote hapa duniani, sura yake ya kwanza na mstari wa 3. Karibu.
Neno linasema hivi: Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Amen.
Amen. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Amen. Na nadhani kila mtu anaelewa neno nuru. Kwa Kiswahili kingine mwanga. Kiswahili kingine mwangaza. Kwa Kibembe wanahitaji lwenge. Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mwanga, nuru. Katika uumbaji wa Mungu au wakati Mungu aliumba, jambo la kwanza Mungu aliumba vitu kwa maneno. Amen. Alitumia njia mbili kwa kuumba. Njia ya kwanza aliumba kwa maneno, akisema nuru iwe, nuru ikawa. Katika uumbaji wake Biblia inasema kwamba Mungu alivyoumba mbingu na nchi, dunia nzima ilikuwa imejaa maji. Hapo kwenye tuko popote, dunia nzima Biblia inasema ilikuwa imejaa, imefurika maji, na Roho wa Mungu alikuwa juu ya yale maji. Amen. Amen. Na giza lilikuwepo. Bwana asifiwe sana. Na wakati Mungu aliona yale maji yako hapo na Roho wa Mungu akiwa juu, Roho wa Mungu alikuwa ametua juu ya maji. Mungu akasema nuru iwe, na nuru ikawa. Ina maana kulikuwa giza. Amen. Ndio akasema nuru iwe, na nuru ikawa. Mungu aliumba hiyo nuru ni kwa sababu yeye mwenyewe ni nuru. Amen. Mungu aliumba nuru kwa sababu yeye mwenyewe ni nuru. Tunavyosema Mungu alisema nuru iwe, lakini nuru tangu milele nuru ilikuwepo. Lakini katika uumbaji wa vitu kukaonekana giza. Mungu akatenga sasa nuru na giza. Giza likaitwa usiku na nuru ikaitwa mchana. Amen. Nuru ikaitwa mchana na giza likaitwa usiku. Na katika kuvitenga hivyo, kwa sababu usiku ni giza, akaweka pia mianga ya kuweza kuangaza na kuleta mwanga Katika ile hali na kipindi cha usiku. Ndio maana usiku unaona kuna nyota, ndio maana usiku unaona kuna nini? Kuna mwezi. Amen. Na huu mchana ndio maana tunaona jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru. Mungu akasema nuru iwe. Kichwa chetu cha leo au neno la leo, nuru. Amen. Nuru. Nuru halisi ni Mungu pekee. Ikiwa tunaona nuru, tujifananishe na tujirudi kwa Mungu pekee. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba wakati Yesu alikuja hapa duniani alijiita yeye ni nini? Yeye ni nuru ya ulimwengu. Amen. Na tukirudi tunaona kwamba Yesu tangu zamani alikuwepo. Yesu anawaambia Wayahudi, anawaambia kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Wakamwambia wewe ni mwongo na maneno unayoyasema sio kweli, mbona unajishuhudia mwenyewe? Amen. Yesu akawafichama akatoka. Nuru. Na watu hawakuwa wanaelewa ya kwamba anamaanisha nini kwa kusema yeye ni nuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanayofanyika katika nuru yanakuwa na ukweli na haki, na yale yafanyikayo katika giza ni mambo ya giza na ni mambo ya shetani. Amen. Sio kwamba nasema usiombe usiku, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema sehemu nyingine, mambo ya giza ni ya giza, hayana mwanga. Amen. Ukiangalia hizi mateknolojia zote zinazofanyika hazifanyiki kwa mchana, zinafanyika usiku. Amen. Chukua hata hivi kujenga madaraja hapa, unaweza pita unakuta unajenga daraja, lakini kesho utaenda kutana vitu vyenye ulipita ukakuta wamesimamia usiku, na kesho unakuta ni kama daraja imejaa. Unajiuliza imejaa siku gani? Amen. Lakini walisomea, nasema ni mfano tu. Nuru. Yesu Kristo ni nuru, na huyu nuru akatuletea nuru. Alituletea mfano wa nuru kwa mianga tunayoiona mchana. Jua linatuangazia mchana, na wanaotembea katika nuru hawajikwai, maana wanajua waendako na wanajua watokako. Amen. Lakini ikiwa ni usiku, kujikwaa utajikwaa, kuumia utaumia, wala huna mwelekeo wa mahali umetoka wala unakokwenda, kwa sababu giza liko mbele yako. Amen. Na Yesu wakati alijiita kwamba yeye ni nuru na uzima wa maisha ya mwanadamu, atakayenifuata mimi Yesu hatatembea kamwe gizani. Amen. Unavyomfuata Yesu Kristo hautatembea gizani, utakuwa na nuru, na hiyo nuru itakupeleka katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Nuru. Mungu ni nuru. Neno la Mungu ni nuru. Amen. Neno la Mungu ni nuru. Biblia inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Na tunaposema Licha na kuona, licha anafanya kazi, licha anafanya chochote kile, lakini kuna upofu ndani mwake ambao hajitambui. Kukosa nuru ndani ya maisha ya mwanadamu kwa hali ya kiroho, huyo ni kipofu. Bwana asifiwe sana. Nuru hiyo, nuru ambayo Mungu aliiweka wakati tulikuwa bado hatujakombolewa, tulikuwa katika giza. Lakini wakati tulikombolewa, Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema wale waliotembea katika giza sasa nuru imewamulikia. Amen. Nuru imewaangazia. Bwana asifiwe sana. 9 au kenda, 9 nef, mstari wake wa pili. Kitabu cha Isaya.
Isaya 9:2.
Isaya 9:2.
Watu wale waliokwenda katika giza
Watu wale waliokwenda katika giza
wameona nuru.
wameona nuru.
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti,
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti,
nuru imewaangazia.
nuru imewaangazia. Amen. Asante Papa. Amen. Nuru imewaangazia. Amen. Ukishuka kwa sababu inasema maana kwa ajili yenu. Amen. Oh, sorry. 9:2. 6 inasema, tukiruka kwa 6 inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake ya amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Amen. Wale waliotembea katika giza, nuru imewaangazia. Na wale waliotulia chini ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa walikuwa wakiongea ya kwamba kuna nuru itashuka duniani. Na nuru hiyo ndio hapa inasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, au nuru imetumulikia sisi tuliokuwa katika giza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu nuru alikuwepo tangu zamani, yaani ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye aliacha kiti cha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kutumulikia sisi tuliokuwa katika giza ili tupate kuona, tuliokuwa wafu ili tupate kufufuliwa na kuwa na uzima katika maisha yetu hapa chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Yesu aliitwa ama alijiita, ama ikiwa yeye ni nuru, watu waliishi na yeye hapa duniani alipokuwa hapa, watu walikula na yeye, watu walifanya safari ama walisafiri na yeye, watu walifanya kazi mbalimbali na yeye za Injili. Lakini swali, waliona nuru kwa macho yake? Amen. Kwa sababu tumesema nuru ni mwangaza, na mahali mwangaza upo lazima uonekane kwa macho ya mwanadamu, wala hapawezi kuwa maswali yoyote. Lakini kama tungekuwa tunakuta giza humu ndani, lazima tutakuwa na swali, mbona mataa hayawaki? Lakini kama tunakuta ni mwanga upo, hakuna sababu na hakuna swali la kuuliza, kwa sababu tunaona kila kitu kiko wazi. Lakini kama ni giza, mbona kuna waya fulani imekatika? Je, unaleta maswali, labda hatujalipa umeme, labda nini na nini, kwa sababu tumekuta kitu au mabadiliko ndani ya nyumba au Ndani ya kanisa. Amen. Lakini Yesu alivyokuwa, kwa sababu Biblia inasema aliuacha utukufu mbinguni, na huo utukufu ni mwanga wake, ni utukufu wake ambao kwa macho ya nyama hauwezi ukastahimili kumwangalia. Amen. Lakini akauvua ule utukufu, akaja hapa duniani ili atuokoe. Tukamuona ni kawaida pamoja na yeye, lakini nuru yenyewe ilikuwa iko ndani mwake. Bwana asifiwe. Nuru ilikuwa ndani mwake, na ndio maana alishuhudia kwamba mimi ni nuru. Mungu ni nuru, Yesu ni nuru, na wewe pia kama Mkristo wewe ni nuru. Amen. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo 5:14-16 nasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na nuru yenu na iangae mbele ya mataifa, mbele ya watu wote, na hao watu wapate kujua na kumfuata na kukufuata wewe, na wapate kukutambua, wamfuate Yesu Kristo kupitia ile nuru wanayoiona kwako. Amen. Sio kwamba utaenda unaji-install sijui ni mawaya, nianze kutembea na mambule kwa mwili, nitembee wanione kama na mimi niko na nuru. Sio hiyo. Amen. Usiende kununua majeni yenyewe wa kuona uko na nuru, hapana. Lakini nuru ambayo Biblia inasema ni matendo mema. Amen. Matendo mema ndiyo nuru ambayo Mungu anaizungumzia kwa Mkristo. Ninyi ni nuru. Na Mkristo anavyotembea, kinachomtambulisha kuwa yeye ni Mkristo ni matendo, ni mwenendo, ni tabia, ni hali yako, ni hali yangu, ambayo ndiyo nuru inaanza kuhubiri Injili bila wewe kusoma neno la Mungu. Amen. Bila kusema Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi. Matendo yako inawafunza kabla wewe kuongea jambo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru yenu na iangae mbele ya mataifa, na wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba wa mbinguni. Biblia inasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya nini? Ya mlima. Nyumba inavyokuwa juu ya mlima, aliye sehemu nyingine au kwenye bonde atasema kwamba pale kuna nyumba. Amen. Na Biblia inasema kwamba mtu hawezi akawasha taa na kaificha chini ya pishi au chini ya meza, lakini anawasha taa na kuweka kwenye kiango fulani ili kila mtu atakayeingia ndani aone mwanga. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe na mimi kama Mkristo tuko nuru. Na tunavyokuwa na nuru lazima tutunze hiyo nuru ndani mwetu. Na nuru kubwa ndani mwetu ni jina la Yesu Kristo. Nuru kubwa ndani mwetu ni neno la Mungu. Amen. Na neno la Mungu linalotoka ndani mwetu kwa maongezi, kwa masemi, kwa kujibu, kwa kuishi, kwa kushirikiana, yawe ni maneno na ushirika wa kuokoa na kuleta neema kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Kama sio hivyo, nuru itakuwa imefifia, itakuwa haina mwanga. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, tunaweza kuwa na mwanga, tuweke mianga ambayo itakuwa na kala ya blue ama ikuwe yellow. Kuna watu hawawezi wakasoma maandishi kwenye vitabu fulani tukiwa huko. Amen. Lakini ndio maana kama nuru na iwe nuru, mwanga uwe mwanga ambao utaonekana wazi na watu wanautambua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaye kunifuata mimi hatatembea gizani. Atakayemfuata Yesu Kristo hatatembea kamwe gizani, bali atatembea katika nuru yake. Amen. Anayemwamini Yesu Kristo huyo ni mwana.
Amen. Na hautaenda kuta kuku inatotoa mayai mkatoka mbuzi. Hapana. Kuku itataga yai na ndani ya yai kutatoka nini? Kuku. Na mwana wa nuru lazima atoe maneno ya nuru. Mwana wa nuru lazima atembee kwa matendo ya nuru. Amen. Nuru. Nuru ni kitu ambacho kinatusaidia sana katika maisha yetu. Kwetu nyumbani Afrika, kuna wakati tulikuwa tunaanza kula hivi, tuko tunakula chakula kama ni usiku saa 2 kidogo tu umeme unakatika. Sasa kama mko na watoto wa guruguru mle, kuna mmoja atasogeza kwanza sahani, kama ni ya mboga, kama ni ya chakula. Wewe yuko kwa sababu hauoni, unataka uchukue mboga, unaenda kutana umegusa kwenye udongo. Nini kilikuwa kimewasaidia kuona nuru? Sasa nuru haipo, lazima mtu atakayetembea gizani ataumia, atakula uchafu. Kwa sababu gani? Haoni kile kilichopo ndani, ama chakula anayokula hajui nini iliyopo ndani, kwa sababu kumeonekana nini? Giza. Kumekosekana nini? Nuru. Nuru ni jambo la maana. Amen. Nuru ni jambo la maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru ni jambo la maana, linatusaidia kwa maisha ya kimwili, linatusaidia kwa maisha ya kiroho. Tunaweza tukalinganisha nuru na macho. Mtu ambaye ana macho anaona, na mtu ambaye hana macho ni kipofu, haoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru inatuongoza, nuru inatulinda, nuru inatuepusha. Tunavyoangalia nuru, ukiona mbele kuna adui, kwa sababu wewe ni mwana wa nuru na unatembea katika nuru, hauwezi ukaenda kujikwaa na kujipeleka kwenye maadui kwa sababu umewaona. Amen. Mtu anavyoona adui, atatafuta njia gani ya kuhepa wale maadui, kwa sababu ni mchana. Lakini kama ni usiku, watu wanaotembea usiku hao wanapata shida kwa sababu hawaoni, kwa sababu hawajui, kwa sababu ni giza linawafunga mtu. Lakini kama wewe Mkristo, lazima uwe na nuru ndani mwako, na hiyo nuru itakuongoza, na hiyo nuru itakusaidia, na hiyo nuru itakupatia uzima. Amen. Yesu Kristo ni nuru. Tusome Zaburi 119 na mstari wa 105.
Zaburi
119, 119 na mstari wa 105.
119 mstari wa
105.
neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Amen. Neno lako Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amen. Neno la Mungu ni taa, na mtu anavyotembea na taa anaona mahali anakanyaga. Amen. Kwa sababu ako na nini? Ako na taa. Na sisi tunavyotembea na neno la Mungu ndani mwetu, hilo neno litatuangazia, hilo neno litatuonyesha mahali pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linakuongoza, neno la Mungu linakuelekeza mahali pa kwenda, kwa sababu ni nuru. Yesu alikuja.
Mikono miwili. Tulikuwa tumetembea katika giza, lakini tulivyoiona nuru ilivyotushukia hii nuru, tukapata wokovu, tukaokolewa kupitia hiyo nuru. Amen. Hili neno la Mungu ni mshauri mkubwa. Hili neno la Mungu ni nguvu. Hili neno la Mungu ni mwangaza wa maisha ya kiroho. Amen. Amen. Nuru. Kuna kitabu kimoja nyumbani kilikuwa kimeandikwa moyo wa mtu. Kilikuwa kimechorwa moyo wa mtu. Huo moyo wa mtu kulikuwa vitu vingi, kulikuwa picha mbalimbali. Kulikuwa kuna picha moja ilikuwa chura ndani, nyoka, vidudu, kwa vitu mbalimbali ndani. Alafu wanaviweka ndani yako. Na baadaye hivyo vitu vikiwa ndani, wanachora picha ya ua au njiwa ambaye mfano wa Roho Mtakatifu anakaa pembeni. Kama mtu anasikia neno la Mungu akatengeneza jambo fulani, kama ilikuwa ni kiburi, kama ilikuwa ni nini, anatengeneza na kuungama na kutubu, mnyama mmoja anatoka ambaye anahusika na hili. Kama ni uasherati, mnyama mwingine anatoka. Mpaka vile vitu vyote, wale wanyama wote wanavyotoka ndani ya tumbo, nuru inashuka ndani ya mtu, inaanza kuangaza, nuru inaanza kucontrol maisha yako. Amen. Na wakati unatumbukia tena kwenye kosa, picha ya Roho wa Mungu inaanza kupanda. Wale wanyama tena kama wanaweza wakarudi tena ndani mwako, Roho wa Mungu tena na anaondoka. Biblia inasema kwamba Mungu si Mungu wa mchanganyiko. Amen. Hawezi akachanganya nuru na giza. Bwana asifiwe sana. Ukimchafua Roho wa Mungu anatoka upesi, hana ubishi. Lakini kwa kutoka na kuambia kwanza, huoni hiki kibaya, huoni hiki kibaya, unasema leo tu ngoja kwa nikunywe pombe tu. Roho wa Mungu anaendelea kukuonya, unapinga. Anakuonya, unapinga, mpaka anasema basi hivi unitaki, ngoja mimi niondoke zangu nikuache. Roho wa Mungu anatoka, unaanza kuongozwa sasa nini na nguvu za giza. Bwana samehe sana. Lakini nuru ya Mungu ikiwa ndani mwako na maneno yako, ukiwa kazini, popote pale utajikuta, utakuwa nuru na utawafunza watu bila kujua, na utaokoa watu wewe bila kujua, kupitia nini? Mwongozo wa nuru iliyo ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Hata kwa watoto wetu pia wanahitaji kuwa na neno la Mungu kama nuru. Amen. Amen. Maana Biblia inasema kwamba kile ambacho mtoto amejifunza kwenye utoto wake huwa hakitoki, kinabaki alama ambayo haifutiki ndani ya maisha yake. Amen. Haifutiki. Ikiwa wewe mzazi una nuru ndani mwako, hiyo nuru lazima uigawanye pia kwa watoto. Amen. Lazima watoto nao wapokee ile nuru. Tusiwe watu wa ubinafsi mpaka tukanyimana nuru. Unavyomnyima mwenziwe nuru, unamnyima neno la Mungu. Amen. Ni kama vile kwa madhehebu, kila dhehebu nasemaka Yesu ni wetu tu, Mungu ni wetu tu, anatujua sisi tu. Hapana. Kama Mungu ni wako, angekuchagua na anakufuata kama ni kasehemu kamoja ka Kongo, anasema hivi, wewe kuja tukae mimi na wewe huko. Lakini kwa sababu alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, Mungu ni wa watu wote. Maana nuru yake ilishuka kwa watu wote, na unavyoipata hiyo nuru lazima tuigawanye. Amen. Amen. Biblia inasema kwamba na muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa nani?
Wa Yesu Kristo, mkiwabatiza. Amen. Hiyo ni nuru. Na nuru ikiwa ndani mwako hutahisi woga kutangaza injili ya Bwana. Nuru ikiwa ndani mwako lazima utashauri watu. Nuru ikiwa ndani mwako lazima utaonya watu. Nuru kwa sababu hutaki mtu akaangamie kwa kukosa kushauriwa. Amen. Kwa sababu sisi hivi tuko hapa sote tuna malengo, tunatamani tukutane tena mbinguni hivi. Itakuwa ni furaha kubwa. Haitakupendeza. Micho itakuwa katika ufalme wa mbinguni. Ndiyo Biblia inasema watakaoingia katika ufalme wa mbinguni watasahau haya yote. Lakini hiyo hiyo Biblia inasema kwamba yule ambaye hata hautamuona kwenye ufalme, usijiulize maswali yuko wapi. Amen. Yaani ujue tu hakupokea nuru, na kama alipokea nuru hakujua kutunza nuru. Amen. Kwa sababu wako kwenye karamu ya mbinguni, watakaoingia tutajuana tukiingia. Na haitakuwa ni kuulize jina lako nani, haitakuwa hilo, hakuna hilo swali. Kila mtu atamuona tu, afika sema Baba Gaele huyu, sijui Mama Florence huyu, Mama Florence naye anasema ni Agano ule. Hakuna mtu atakutambulisha Ibrahimu. Wewe mwenyewe utamuona Ibrahimu huyu, utafikiri umewahi kuishi na yeye. Amen. Sio huyu Ibrahimu ambaye tunamuona kwenye picha, hapana. Ibrahimu sasa, Ibrahimu origin. Amen. Hakuna mtu atakwambia ule ni Dara hapo, hakuna. Wewe mwenyewe utamjua. Kama kuko John wa China, utamjua ule ni John. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wale waliopokea nuru, hiyo nuru itawapeleka kwenye uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nuru inapoangaza giza linakimbia. Na giza linapoingia nuru inakimbia. Lakini wewe na mimi tujikaze ili neno la Mungu au nuru iwe ndani mwetu. Na kitakachozaliwa ndani mwetu tukiwa na nuru ni matendo mema. Na ile matendo mema hata ukifa yatakufufua. Amen. Hata ukifa ile nuru itakufufua. Mtu anapokufa katika Kristo, ile nuru iko ndani mwake. Siamini kama kaburi lake linakuwa na giza. Kwa macho ya nyama utaweza kuona, lakini aliyemwamini Yesu Kristo na kaburi lake linapambwa bila kujua kwa macho ya nyama. Maana Biblia inasema wanawekwa sehemu. Hao watu wanakufa na wanaanza kurithi uzima wa milele. Hawako kwenye mateso, wako kwenye furaha. Wako mahali patulivu, mahali pa amani. Na wale ambao hawana ile nuru ndani mwao, wanapokufa wanaanza nao mateso, hawako kwenye nuru, wanakuwa kwenye giza. Amen. Hivyo ni vipindi viwili tunavyo kama Wakristo. Lazima tujue kwamba tukiwa na nuru tuitunze hiyo nuru. Tusome Mithali 6:20-23. Kitabu cha Mithali 6:20 hadi 23.
Mithali 6:20-23.
Proverbs.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako,
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako.
wala usiache sheria ya mama yako.
Amen. Tusimamie hapo kwanza. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Amen. Amen. Ushike agizo la baba, wala usisahau na kuacha sheria ya mama. Katika familia nani analeta sheria? Kwenye family zetu ni nani analeta sheria? Amen. Tusome Biblia hapo. Mwanangu, inasemaje hapo?
20 nasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, si ndio? Shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Amen. Usiache sheria ya mama yako. Kushakuwa father tongue, lugha ya baba ishakuwa inakuwa na mother tongue sasa. Amen. Kama wataiongeza, lakini father tongue haiko, lakini mother tongue ndio iko. Lugha ambayo mtoto anachukua ya kwanza kwa mama. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mimi niko Muvira, lakini Kifuliru ndio kiko hapa. Kwa sababu gani? Mamangu ni Mfuliru. Bwana tuhurumie sana. Ina maana mama ana nguvu nyingi za kumshawishi mtoto. Mama ana nguvu ya kumwambia mtoto huyo sio baba yako, hata kama ndiye baba yako, lakini mtoto akaamini hivyo. Lakini baba aende amwambie yule si mama yako, mtoto hawezi kubali. Amen. Kwa hiyo maneno ya wamama lazima yawe nuru ili kuwasaidia wanani? Watoto wamjue Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni vigumu mama safiri aende mwaka mzima na aache mtoto wake. Lakini baba hata miaka 3 anakuwa anatuma ration tu. Wenda mnunulie sijui viatu. Haijatosha. Lakini mama hata kanunua, tukiangalia hata hapa makazini watu wengi wanaenda, unaona tu wanakuwa kwenye video call. Baby. Kwa nini anamisi mtoto wake? Amen. Lakini baba anatoka kazi, aliacha watoto kwanza walienda shule, akarudi wanalala, hakuna muda aliweza kupigia kwa video call aone watoto. Na kama wapo sijakataa, nasema tu kwa wingi wa watu, wamama ndio wako na hiyo tabia sana. Amen. Wamama ndio wanajali watoto. Na mafundisho mengi yanatoka kwa wazazi, mengi. Ndio maana hao watoto lazima wachote nuru kwa wazazi. Wawe na ile nuru na itawaongoza, watatembea mpaka maisha ya uzee wao. Kwa sababu kile walichokifunza kwako kitawasaidia sana. Unapomshauri mtoto, ni mbegu inaota, wala haitakufa, itakuwa ni mbegu iliota kwenye udongo mzuri, na wale watoto watakomaa na maadili za kimungu, kwa sababu wewe mzazi uliwapatia ile nuru ikawaangazia na wakatembea na ile nuru. Amen. Nyumbani kwetu ulikuwa ukiona ukienda kuomba moto, kuopoa moto, mwenzenu anakataa tu, sio hii ya kwetu, hii ya huku, kila kitu kishaka kwa ndani. Mtu anakuambia nakataa, sitapatia moto, nakuambia hiyo moto itaenda kuchoma. Hiyo hiyo moto. Naambia hapa kuja kuchukua basi kwenda tuseme ndio hivyo. Yaani tulizoea tunajua moto na kumnyima huo huo moto ndio itaenda kukuchoma. Amen. Yaani nuru ya Mungu ikiwa ndani mwako, kwa maneno yako yataokoa wengine. Kwa mwenendo wako utaokoa. Kwa sababu gani? Unaongozwa na nuru. Bwana asifiwe sana. Nuru hiyo ni neno la Mungu. Biblia inasema kwamba kila neno lenye pumzi ya uhai lafaa kwa mafundisho. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno lenye pumzi ya uhai lafaa kwa mafundisho. Ndio maana mwingine, mbona hayaandikwa katika Biblia? Mbona kila neno lolote, iwepo umewahi kulisoma, iwepo hujawahi kulisoma, neno la Mungu ni nuru, na linapotolewa Ninaweza nikakuweka wazi mwenyewe. Ni nuru, ni mwanga. Wewe na mimi tuombe Mungu atusaidie tutembee katika nuru yake. Wewe na mimi tuombe Mungu, hiyo nuru tunapoipokea ituongoze, hiyo nuru itulinde katika vichaka vyovyote tunaweza tukavipitia, shida na matatizo, tukiwepo na nuru tutatoboa na tutafika salama katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni mwangaza, na anayetembea katika nuru hataona mauti, hataingia katika ufalme wa giza, bali ameshakombolewa, akapokea nuru, na hiyo nuru inamweka huru, na hiyo nuru ni uzima wa milele, na uzima wa milele ni Yesu Kristo. Maana Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema kwamba na katika mji huo hautahitaji jua wala mwezi. Amen. Lakini taa ya mji huo ni utukufu wa mwana kondoo. Amen. Hatutasema umeme umekatika. Hapana. Katika ufalme huo presence ya Mungu mwenyewe, uwepo wa Mungu, uwepo wa mwana kondoo ndio mwanga wa mji huo. Amen. Kwa sababu hiyo nuru ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo tangu sasa na hata milele. Kwa hiyo neno la Mungu hilo ambalo ni nuru kwako, ni nuru kwangu, tuhubiri watu wa mataifa wapate kumwamini Yesu Kristo kupitia matendo yetu na mienendo na tabia zetu. Bwana tubariki kwa neno hilo. Amen.